Mungu ambaye anaishi vile Qur'ani inafundisha na sunna za Mtume, huyo ndiye anapata malipo mema. Ukiwa Muislamu na huku wewe ni mlevi, ukifa wewe mlevi, unaambiwa siku ya Kiyama unafufuliwa ukiwa mlevi, unatembea namna hii. Kuna barabara inaitwa Sirat, inapita juu ya moto wa Jahannam. Sasa niambie, umefufuliwa ukiwa kilolo, hapo hauwezi pita katika Sirat, utatumbukia ndani ya moto wa Jahannam. Na hali ya kuwa duniani uliitwa Muhammad, duniani uliitwa Hassan, lakini umekufa mlevi, unaenda jikoni. Umekufa mwizi, ukipiga watu geta, unaenda motoni. Umekufa ukiua watu pasipokuwa haki, unaenda motoni. So Uislamu peke yake hauwezi kukusaidia. Lazima Uislamu uambatane na matendo mema yenye kumuridhisha Mungu. Si ati mimi ni Muislamu tu uingie pepo. Vipi wewe? Uislamu ni passport tu, umeingia tu, lakini uchanganye vitendo vyema, vitendo vizuri zinazoridhisha Mungu ndio upate pepo. Bila hiyo unaenda motoni hata ukiitwa Hassan. Hivyo ndivyo ilivyo, au sio hasa Hamisi?
Ndivyo hivyo.
Hebu mpatie rafiki yetu hapo.
Haya.
Habari brother.
Poa.
Unaitwa nani?
Maki Munene.
Maki Munene. Maki Munene, una swali ama unataka kuwa Muislamu?
Nataka kuwa Muislamu.
Kuna mtu amekulazimisha?
Aa.
Wewe mwenyewe umejitolelea. Takbir.
Allahu Akbar.
Mark.
Allah Akbar.
Mark, utarudia maneno haya nyuma yangu, sawa? Sema bismi
Bismi lai lama lama laim lai sal as ad al la ilaha illa Allah as al ad ana Muhammad Rasul lai.
lahi rahman rahman rahim ashhadu ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu hadu ana Muhammad Rasulullahi. Hayo maneno umesema kwa Kiarabu, tunayarudia kwa Kiswahili ili hawa Wameru wasije wakaona kama ni maziga umbwa na maziga panya. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa rehema, wingi wa rehema, mwenye kurehemu, lakini kwa moyo
mwingi wa rehema, mwingi, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa, kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Na nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola atasaye kukubiwa, kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. lakini kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze dini ya Islamu, nimeisilimu.
niongoze, nimesilimu, nimesilimu, Kwa hivyo tayari saa hii Mugabi, wewe ni nani?
Ni Muislamu.
Ni Muislamu, sawa? Utakuwa unaenda msikiti, utakuwa unaenda wapi?
Msikiti.
Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri kama vile Hassan, Hussein, Ali, Muhammad, Uthman, Umar, Abubakar, Abdul Wahab, Abdul Karim, Said. Yako majina mengi tu ya Kiislamu. Ungependa kuitwa nani?
Ali.
Ali. Takbir. Ali ni sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye huyu sahaba alifanya mengi na ni miongoni mwa mahalifa ama viongozi wa Kiislamu walioongoza duniani. Ali kwa mujibu wa historia ya Kiislamu ama sira ya Kiislamu anaonekana kuwa halifa wa nne ama kiongozi wa nne Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni katika familia ya Mtume, yeye alikuwa ni cousin ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu, jisikie uko huru, uko nyumbani. Sawa brother?
Asante.
Haya, kuna mwingine anataka kuwa Muislamu? Kuna mwingine? Ali yule ambaye mlikuwa naye pale, umwambie hakuna panga ndani yake, hakuna bunduki ndani yake, hakuna bomu ndani yake, ni vitabu za Mwenyezi Mungu peke yake ndizo ambazo tunachagua na kuangalia ukweli uko wapi. Hebu mpatie Kenyua. Ni Kenyua ama ni Gitonga? Mpe Gitonga, tajiri wetu huyu. Gitonga, habari gani?
Poa sana.
Mimi naitwa Yusuf, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Gitonga.
Gitonga, Muislamu?
Hapana.
Dini gani?
Mkristo.
Mkristo. Wa kanisa gani?
MCK.
MCK Methodist hiyo?
Yes.
Oh, MCK. We, hebu patiana pande hiyo tumsalimie mrafiki yetu mwingine pale. Na wewe Julius?
Yes.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
MCK pia.
Ah, nyote ni wamoja.
Yeah.
Hiyo imeanzishwa Meru Maua. Imeanzia pale Maua, najua sana. Sasa sijui kama mnaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu. Swali la kidini, swali la kisiasa, kama swali la Al-Shabaab unaenda kuuliza police station ama kwa jeshi. But maswali yengine ya kidini unatuuliza hapa. Unaweza kuwa na swali?
Bana.
Eh?
Bana, mimi sina swali ule.
Hebu patie huyo ana swali.
Swali iko.
Ndio.
Nakuuliza, umetuambia Yesu hakufa. Lakini kusema kweli ni aje mtu alipigiliwa msumari na akataa kufa? Na inasemekana alikufa na akafufuka baada ya siku 3.
Nani huyo?
Yesu Kristo.
Andiko gani? Andiko gani? Hebu sikiliza Qur'ani inasema nini?
Sawa.
Qur'ani 4:157, hapo ndipo msingi wangu upo. Alafu wewe unionyeshe msingi wako umetoa wapi? 4:157 Al-Karim.
4:57 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Uma gĩcegũ tiga kũgiria ng'ondu cingĩre, inyuĩ mũrĩaga ng'ondu cia ithe witũ, mũrĩaga iria noru thĩinĩ wa na nĩ mũĩ nĩa marĩaga icio. Haya, soma
4:57, 157.
mpaka saa hii hujafika.
Imefika, ilikuwa 57 yenyewe. Inasema bismillahir rahmanir rahim, na kwa ajili ya kusema kwao
Ndio, hawa ni Mayahudi walijigamba mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakamwambia, ewe Muhammad, wewe unajifanya mtume, tutakuua na tukusulubishe kama vile tulivyoua na tukamsulubisha Bwana Yesu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wakaulihim, na kwa ajili ya kusema kwao. Teremka chini.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam,
Sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu, hali hawakumuua Yesu,
wala hawakumsulubu,
wama swalabuhu. Maana kuua inakuja mwanzo, alafu unasulubiwa ukiwa maiti. Hiyo ndio sheria ya msalaba. Hausulubiwi pale ukiwa hai, unasulubiwa ukiwa maiti. Ndio Qur'ani inasema wama kataluhu wama swalabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Teremka chini.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhania Nabii Isa.
Bali waliletewa mtu mwingine wakapigilia msumari huko, wakadhani ni Yesu. Teremka chini.
Na kwa hakika wale waliohitalifiana
Yeyote ambaye anasema Yesu kafa, kama wewe Gitonga,
katika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka.
ndio ndio, yeyote ambaye anasema Yesu kafa ako na shaka, hawana uhakika. Ndio unaonaga Gitonga misalaba ingine mnafuga namna hii, na Yesu tunaonaga amesulubiwa hivi, na kuna Yesu mwingine tunaonaga amesulubiwa hivi. Sasa gani? Maliza andiko.
Inaendelea kusema
Gitonga anasema hivi na hawa hivi. Teremka chini.
wako na shaka na la jambo hilo, jambo hilo la kusema kauawa.
Ndio. Wao kabisa
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili
hawana yakini juu ya jambo hili
la kuwa wale
na Ndio.
Kweli amemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Ndio. Isipokuwa na kwa yakini mpe. Huo ndio msimamo wa Qur'ani, wa makataruhu yakina. Yaani hata inagaja matia muuragire. Yaani ile ambayo hakuna shaka, hakuna dukuduku, Yesu hakufa. Sasa ile yenu ya alikufa hakufa, hiyo sasa yenu ndio ya shaka. Lakini ya Kiislamu hakufa.
Sawa. Naitikia kufa.
Unaitikia, subiri. Hiyo ni Qur'ani. Hata kama umeitikia, mimi najua ni shingo upande. Mimi nataka nitoe hiyo shingo upande ndani ya Biblia. Msomaji, 7:32 kitabu cha Yohana.
Sawa.
Yohana 7:32.
Ama anza 7:25.
Yohana 7:25.
Kwanza tuondoe hiyo kabisa kwa Biblia.
Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema,
Ndio. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je,
je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue?
walimuona Yesu wakasema, ndio ti Yesu ũrĩa maretha nĩguo mamũrage, si huyu ndiye wanayemtafuta ili wamuue?
Na kumbe anena waziwazi,
Na kumbe Yesu alikuwa akinena waziwazi,
wala hawamwambii neno.
wala hawamwambii neno.
Yamkini hao wakuwa wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo.
Ndiye jamaa wameanza kunungunika, wanaulizana, huyu ndiye wanayemtafuta ili wafanye nini?
Amue.
Na kumbe hata hawamwambii neno, na wanajua kwamba huyu ni nani.
Lakini mi nakataa hivyo. Ziwa hapo Judas wakati alienda akamkisi Yesu, si ndipo alizikwa hapo hapo tu.
Kwa andiko gani?
Sikumbuki kitabu.
22:29 Mathayo.
Wacha tumkumbushe.
Unakumbushwa 29 Mathayo.
22:29 Mathayo inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe wewe unapotea kwa sababu hujui nini? Chukua maiki. Unapotezwa ni kutojua nini?
Maandiko.
Sasa mimi naomba nikutembeze hapo kwa kukisi, sawa?
Sawa hapo sasa.
Twende hapo sasa. Marko 14 aya nambari 43 kama sikosei. 43, tumsaidie huyu.
14:43.
Ndio.
Basi alipokuwa katika kusema,
Basi walipokuwa katika kusema,
mara Yuda alifika, mmoja wale thenashara,
mara Yuda alifika, mmoja wa wale thenashara,
pamoja naye mkutano, wana mapanga na marungu,
pamoja naye mkutano, wana mapanga na marungu.
wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee.
Wanatoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee.
Na yule anayemsaliti
Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara, ndio nitakaye mbusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukua salama.
alikuwa amewapa ishara akisema, nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni mkamchukue salama. Basi alipokuja mara akamwendea akasema, Rabbi, akambusu mwa.
Kisha mpe. Hiyo hiyo. Kumbe ili Yesu akamatwe kwa mujibu wa kitabu cha Marko, aligusiwa na Yuda, ndio wakajua ndio nani, wakafanya nini?
Yeye huyo. Wakamkamata.
Sasa wacha nikuoneshe shaka sasa. 18:2 kitabu cha Yohana. Sasa nakuonesha tena, nakueleza yoyote ambaye anasema Yesu alisulubiwa hana uhakika wako na shaka. Sasa nakupa the same same statement kuhusiana na hiyo hiyo jambo. Hii kesi kwanza ingepelekwa kotini, majaji wa Kenya wangeikataa. Teremka chini.
Alipokwisha kusema hayo,
Alipokwisha kusema hayo,
Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake.
uko 18:2 Yohana.
Aya 18:2. Na Yuda yule aliyetaka kumsaliti,
Sikiliza sasa. Naye Yuda, hii ni Yohana, tumesoma Marko ya kubusu. Naye Yuda aliyetaka kumsaliti alijua mahala pale.
kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara mingi pamoja na wanafunzi wake.
Ndio. Kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari
Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari
na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo,
na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo,
akaenda huko na taa na mienga na silaha.
Yuda akaenda huko na taa na miega na silaha. Teremka chini.
Basi Yesu hali akijua yote atakayempata,
Basi Yesu hali akijua yote atakayopata, Angalia, ile alibusiwa ndio wakamjua. Hapa anakuja mwenyewe personally akawauliza, ni nani mnayemtafuta? Ehe.
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti.
Wao wakamjibu, ni Yesu tunatafuta, hata wajui ni huyu, tunatafuta Yesu Mnazareti. Ehe.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
si ni mimi.
mpe. Sasa gani tutaamini gani? Alibusiwa na Yuda ili akamatwe ama alijitambulisha ili akamatwe? Tuamini gani?
Alijitambulisha.
Na hii ya kubusiwa tufute. Tunasikia Qur'ani ndio yani ndio ina make charge vizuri. Inasema wote ambao wanadai Yesu kafa wako katika shaka. That is just one contradiction. The second contradiction, mpe huyo maiki. Msomaji, tumsaidie kijana, maana ni kijana anaonekana intelligent.
Mwalimu
Tuupe elimu ya kumtosha, sawa?
kabisa, mwalimu.
Twende katika kitabu cha Yohana 19:16.
19:16 inasema hivi: basi ndipo alipomtia mikononi mwao
Kitabu cha Yohana inasema nini? Basi ndipo walipomtia mikononi mwao ili Yesu asulubiwe,
ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu,
nao wakampokea Yesu.
akatoka hali akijichukulia msalaba wake
Basi Yesu akatoka amebeba msalaba wake
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa,
mpaka mahala palipoitwa kifuvu la kichwa,
au kwa Kiebrania
au kwa Kiebrania
Golgotha.
mpe. Yesu alijibebea msalaba wake mpaka wapi?
Golgotha.
Golgotha, according to your John, sawa? According to Mark, mpe hiyo maiki, Marko 15:21. Leo utachanganyikiwa kweli, ni Biblia hiyo. 15:21 Marko.
15:21.
Sikuandika Biblia, walioandika ndio waliwachanganya nyinyi. Teremka chini.
Wakamshurutisha
Marko anasema wakamshurutisha
mtu aliyekuwa akipita
mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba,
akitoka mashamba, Simeoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
mpe. Kwa mujibu wa Marko, Yesu alibebewa msalaba na nani?
Simon of Cyrene.
Alimpelekea mpaka wapi? Maliza andiko.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Ndio. Yaani kwa Kiebrania la kichwa mpe. Kwa mujibu wa Marko, Yesu alibebewa msalaba na Simon mpaka wapi?
Golgotha.
Kwa mujibu wa John, Yesu alijibebea msalaba mwenyewe mpaka wapi?
Golgotha tu.
Tutaamini gani?
Yesu alibebewa msalaba.
Na hii alijibebea, tufute.
Hiyo sidhani.
Unamsikia huyo kijana? Nyingine, that is second contradiction. Nakupa the third contradiction, nitoke hapo mimi.
Lakini kabla unipe, inaonekana iliandikwa na watu tofauti, na kwa hivyo lazima tutatofautiana
Very good. Iliandikwa na watu tofauti, ambao watu hawa ni wanafunzi wa nani?
wa Yesu. Like
Nao wewe Marko si mwanafunzi wa Yesu?
they were inspired by the Holy Spirit.
Very good, that is the point. Hiyo kwanza ni point ambayo hata ukisimama kotini kwa kesi kama hii, lazima kwanza jaji anoti mahala andike. They were inspired by the Holy Spirit. Can the Holy Spirit contradict himself?
No.
Kwa hivyo huyu Holy Spirit aliyemfunulia Marko ndiye Holy Spirit aliyemfunulia nani? He is the same Holy Spirit ambaye alimfunulia John. Sawa? Na hawezi kujigonganisha, sawa? Sasa tutaamini ipi? Yesu alibebewa msalaba ama alijibebea?
Alibebewa.
Na ya kujibebea.
Hiyo hapana.
Rudia hiyo 19:16. Yohana, sikiliza vitu.
Yaani kitabu chako unakikataa.
Anasema hiyo ifutwe huyu.
Anasema tufute hiyo kazi atafanya.
Ndio. Atafuta yeye na wachungaji wake huko. Teremka chini.
19.
16 Yohana.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe,
Ndio. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe.
na wakampokea Yesu,
Nao wakampokea Yesu
akatoka hali akijichukulia msalaba wake
ali akijichukulia msalaba wake
mpaka Mahali paitwapo fuvu la kichwa,
Amejichukulia msalaba mpaka mahala panapoitwa fuvu la kichwa,
au kwa Kiebrania Golgotha.
au kwa Kiebrania mpe. Amejibebea mpaka wapi?
Golgotha.
The third contradiction. Mpe huyo mike msomaji.
Usimalize mwalimu asikimbie.
Nampa ya tatu peke yake. Ushahidi unatakana mashahidi wawili au watatu, sawa?
Au watatu kabisa.
Twende katika Mathayo 27:27.
Matthew 27:27.
Mathayo 27:27.
The Holy Bible says, can somebody say amen?
Ndio. Na nilimuona yule mzungu wetu, sijui ameenda wapi. Teremka chini.
Ule wa kukimbia. 27.
27 kitabu cha Mathayo.
27 27 Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi.
Aha.
Naona sasa amemakinika kijana.
Ndio.
Ndipo askari waliwali
Ndipo askari waliwali
wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria,
wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria,
wakamkusanyikia kikosi kizima,
wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo.
wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
Mpe maiki. Kwa mujibu wa Mathayo, Yesu alivuliwa nguo yake alipokamatwa, akavikwa vazi
Nyekundu.
nyekundu, si ndio? Si unajua nyekundu?
Ndio.
Hebu tumuulize Marko, wewe uliona nini? Mathayo ametuambia ilikuwa nyekundu. Wewe Marko uliona kala gani? Na nyote mnaongozwa na Roho wa Mungu. Marko 15:16.
Marko 15:16.
16.
Marko 15.
Hii kesi ikipelekwa hata hapa leo koti Meru, majaji mwenyewe atawafukuza kotini. Teremka chini.
Nao askari wakamchukua ndani ya behewa,
Nao askari kisa kile kile wakamchukua Yesu ndani ya behewa, ndiyo Pretoria, yaani nyumba ya uliwali,
ndiyo Pretoria, yaani nyumba ya uliwali, wakakusanya pamoja kikosi kizima,
wakakusanya pamoja kikosi kizima, vazi
wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
mpe. Marko na yeye aliona yake, aliona ya rangi ya nini?
Zambarau.
Sasa tutaamini Marko ama tuamini Mathayo?
Ninaona Mathayo hapo ndio nakuamini.
Na Marko,
Wale walikuwa mwendo wa simu.
inna lillahi, hiyo amesema yeye. Msomaji amesema pia alikufa na akafufuka. Twende kwa kufufuka upate another contradiction. Msomaji amesema, sio mimi, yeye amesema, mimi siko hapo.
Yaani Marko alikuwa wazimu, yeye mwenyewe amesema haya
Twende kwa kufufuka sasa, sawa?
kabisa.
Maana hapa ni kwa kufa. Twende sasa kufufuka, ndio tuone kama inaingiana. Mathayo 28:1
Mathayo 28:1 inasema hivi, 28:1 Mathayo mtakatifu.
ndio inasema nini? Ndio tunasema e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, nokĩo tũraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Tonyaga thĩinĩ wa tũcũcũ,
Atonyaga agashusha.
ũcũcũ gathira, tũcũcũ tũkarũgĩra Jesũ, nokĩo ndĩraina nĩ tondũ arĩ muoyo. Teremka chini.
Hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene na Mariamu ule wa pili walikwenda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi.
na Mariamu yule wa pili. Mpe maiki kwanza.
Sawa.
Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo, walioenda kaburini walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu.
Hapo Rudia alikuwa kidogo ameenda kidogo.
Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili.
Ndio. Ndio. Mpe. Hao ni wangapi?
Wawili, wawili.
Walienda wapi?
Kaburini.
Ndio wakakuta amefufuka, sawa? Hebu tumuulize Marko, na ninafungia hapo hilo. 16, tuache Marko, tuulize Yohana 21.
Huyu amkubali Marko.
Huyu amekataa Marko, amesema ni Mgiriki. Haya, tuulize Yohana 21.
Yohana ana haki yake.
Sawa.
Hatuwezi kukata lingine kwa sababu ya lingine, tunamaliza hili tunaenda hilo. Teremka chini.
Hata siku ya kwanza ya juma,
Hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene
Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado.
mpe, kwa mujibu wa Yohana walikwenda wangapi?
Mmoja
Tutaamini gani?
hapa sasa.
Hapo hiyo ni homework.
Kivyangu mimi naamini walienda wawili.
Na hii ya moja
Walienda Mary Mother of Jesus na Mary Magdalene.
na hii ya Mary Mother of Jesus, Mary Magdalene peke yake.
Hiyo siamini ama alienda mwenyewe. Lakini ni kulingana vyenye nimefunzwa mimi ndivyo najua.
Sasa na wewe sasa kutana, soma Biblia. Biblia imekuwekea wazi sasa. Wewe ulifunzwa kidogo lakini ukuingia ndani.
Poa.
Ingia deep ndio unakutana na hizo vituko na sarakasi. Tuko pamoja.
Poa.
Haya, uko na swali huyu mwingine? Haya basi, kuna mzee pale ako na swali, karibu basi.
Aya, mzee karibu.
Karibu, karibia, karibia. Wewe usiende. Wewe sitamalizana, huyu ndiye hana swali ainuke.
Subiri kidogo. Huyo ana ama ungependa kusilimu?
Pengine angependa kuwa Muislamu.
Au hata kusemaje? Hata kusema kitu.
Haya, aseme akienda.
Kitu yenye nimesikia tu, Yesu kanisani hakuwa anaingia akiwa amevaa suti, alikuwa anahubiri kwa kanzu.
Ndio.
Hiyo tu ndo nimeshika na nimeona ni ukweli.
Takbir kabisa. Haya, karibishe huyo.
Mpaka mzee amefurahi. Hapo pia amesema sawa.
Haya, patie maiki. Habari brother.
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf, mimi ni Muislamu.
Mi ni Henry na nimeokoka
Umeokoka, Yesu ni Bwana.
kabisa.
Karibu sana, nafurahi sana kukutana na mtu ambaye ameokoka, ni vizuri.
Vema. Yeah.
Uko na swali ama ni maoni?
Mi ni swali tu nataka kuuliza. Okay, naona unachanganya hivi vitabu viwili. Unapoelezea maisha ya Yesu, unaelezea kwa kiwango kimoja kwa upande wa Biblia, kisha ikifika ni mahali pa kusulubiwa kwake unaruka unaelezea kwa upande wa Korani. Lingine ningetaka sasa utuelezee kuhusu wewe unamwamini Muhammad, unamwamini mtume. Unaweza tukufafanulia watu, maana wengi wetu hapa hivi si wengi wamesoma Korani. Pia mimi ni ile tu kidogo kwa shule. Sasa Muhammad alikufa aje? Utuelezee mauti yake. Ningependa kwa sababu nimesoma,
Alafu itakusaidia na nini hiyo mauti ya Muhammad?
nataka kujua vile alikufa, kwa maana wakati Yesu yeye alikuwa anakufa kuna maneno ambayo alisema. Nataka kujua.
Hakuna hiyo.
Sikiza, sikiza, wacha niongee. Unajua unaongea mingi lakini unaongea tu kwa hewa.
Na mimi nasema hivi, subiri.
Tuongee tu kweli.
Wewe mimi, unajua mazungumzo yanaruhusiwa kama yataambatana na andiko.
Yeah. Ndio.
Sasa wewe ukisema Yesu akifa kuna maneno alisema, tunataka that evidence. Yesu akifa na hayo maneno aliyasema. Ndio sasa uniulize.
Yako. Hayo maneno yako.
Si utuoneshe basi.
Unajua itanichukua muda kutafuta, lakini ndio.
Na wewe tafuta tu, tafuta tu. Peana mic pande hiyo. Unajua vitu zingine, ukija kuniuliza Muhammad alikufa vipi, nikikuelezea itatusaidia nini kama umma?
Ama Musa
Ama Musa alikufa vipi?
ama tafuta kwanza andiko.
Itakuwa na manufaa gani kwetu?
We tafuta andiko kwanza.
Awe alikufa amelala, alikufa amepigwa, itatusaidia na nini? Haitakuwa na manufaa yoyote kidini. Hebu patia huyo wa mwisho. Umesikia maneno haya? Basi muache huyo aje. Ati unasema unataka kwenda.
Mimi nataka kwenda.
Mimi nilikuwa nataka uende ukiwa Muislamu, unaonaje?
Labda mnishike siku ingine. For now I'm somehow confused.
Kweli you are confused. That is true.
Lakini pointi moja tu ndio naona kama ni ukweli umeniambia. Hiyo ya kanzu tu, lakini hizo zingine zote
Mimi nataka nikuoneshe ingine moja kabla uende. Ile 16 Luka.
gani?
Kabla uende, wewe subiri mzee, utakuja tu, time iko.
Hii
Wacha tumalizane na huyu anaenda.
ya kwanza imewashika kweli.
Hii ya kazi maana Yesu alivaa hivi, hii imeeleweka.
Wameelewa kabisa.
Imagine mtu atoka mbinguni aje pap na suti na tai na sharpshooter aseme I'm Jesus.
Tutasema ni Kanyari.
Kila mtu ataona Thomas Wahome huyo amekuja hapa. Unajua kuna Prophet Thomas Wahome ako kule Nairobi, anasema ukitaka kujua ya kwamba umeandikwa katika kitabu cha mbinguni, shilingi 1000 nitakuangalilia huko.
Yaani wao wanaangalia mpaka notebook ya Mungu na wako duniani. Teremka chini
Umesema ngapi? 14:6 Yohana.
ile 16 Luka.
Aya 4:16 Luka.
Watu wanaangalia notebook ya Mungu. Teremka chini.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Akaenda Nazareti. Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Another one. Hiyo peke yake ndio nakupa. Mpe mic.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Ndio. Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
Na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi ilivyo
kama kuwa desturi yake.
Yesu anayo desturi, kwa lugha nyingine tabia. Tabia ya Yesu, yeye anaingia wapi?
Alipolelewa
Hapo alikuwa anaingia mahala panaitwa, unajua sinagogi ni nini?
sinagogi,
Hiyo ndio nilikutaka uende nayo, na pia yule brother muoneshe nyumba ya Biblia. Hiyo nimenunua hapa Meru, Wapendwa Bookshop. Hiyo Biblia ilibidi nikija Meru ninunue Biblia ya Meru.
Nakupa.
Peleka chini sinagogi nini?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
msikiti,
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
msikitini,
Kwa hivyo alikuwa akivaa nini?
kanzu.
Hii ukiunganisha zote inaonyesha Yesu alikuwa nani?
Alafu kuna swali lingine, kati ya hizi siku tatu za maombi tunakuanga za kupumzika zenye Yesu alituachia.
Elete. Kuna Sunday.
Kuna Sunday, Saturday, Friday. Gani ya kweli?
Ni gani ya ukweli? Msomaji, 18:2 kitabu cha Mathayo, cha Yohana. Mathayo.
Mathayo
18:2 ya ukweli ni hii.
18:2.
Hii ndio ya ukweli.
Luka akawaambia mfano ya kwamba
Luka akawaambia mfano ya kwamba ndio
imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
mpe ya ukweli ni siku.
Ai, hapana, siku zote.
Sisi Waislamu siku zote tunamuomba Mungu. Hiyo ndio ya kweli.
Kuomba ni siku zote, unapaswa kuomba daily.
Na msikitini tunaenda siku zote.
Na siku ile alisema tuiweke special Saturday, akasema kumbukeni siku ya Saturday
Sio nyinyi walioambiwa waweke special, sio nyinyi.
ni wana wa Israeli.
Very good.
Lakini sisi pia ni wana wa Israeli, si ndio?
Nani nyinyi? Uongo. Wewe si ni Mumeru Kenywa.
Hata kama
Wewe mpe mic. Ukijiita Muisraeli maneno yanakuwa vipi? 3:9 kitabu cha Ufunuo.
Nakupa mwalimu.
Wewe ni Mmeru kutoka Kenya, Mkenya original.
Ufunuo.
Ukisema Muisraeli ukichukuliwa hapa upelekwe huko Jerusalem, hata sio Jerusalem, Israeli hata hawana Jerusalem, sio yao, ya Palestina. Uchukuliwe upelekwe na huko kwao kwa kina Aaron Sharon, ndio utapata shida huko. Teremka chini.
Inasema tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasema uongo.
Ndio. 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 Nao mpe. Ukisema wewe ni Myahudi na wewe si Myahudi, wewe ni sinagogi ya nani?
hapana.
Maana wewe ni Mumeu, Mumeu, Mkenya. Kaina.
Lakini ukisema hivyo inamaanisha Biblia iliandikiwa Waisraeli tu
Ndio mpe. Msomaji, hizo sabato nini zote ni za Waisraeli.
Mwalimu, nakupa site.
Msomaji, Kumbukumbu la Kutoka 21 utapewa bana brother.
Kutoka 20.
Hiyo hiyo tunaenda tukiiweka polepole, inaenda ikipungua. Teremka chini.
Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mpe. Mungu anazungumza na aliyowatoa katika nchi ya nini, ambao ni kina nani?
ya Misri, Waisraeli.
Kuna Mkenya alikuwa Misri, hamukuwa Misri.
Hebu nisaidie kidogo.
Haya, tulia sasa.
Huyo mzee ngoja kwanza.
Kuna rafiki yangu anakuwa na maswali, huyu rafiki yetu wa Bushare, karibu sana. Anakuwa na maswali mingi sana nikifunga muhadhara. Njoo.
Poa Kenywa.
Asante sana, karibu sana Kedua.
Karibu sana Mr. King.
Naomba tupe huyu nafasi kidogo, ako kazi. Huyu ako kazi, anapima nyama pale.
Mzee huyu. Alafu wewe kidogo
Wewe umekunywa, tutakuchukua baadaye.
baadaye.
Amekunywa.
Mama Pima hatari. Karibu.
Ayapatie huyu alafu turudi kwa huyu. Huyu ako kazi, tutampatia nafasi. Mimi najua ako busy sana.
Kwa hilo jambo umesema la sinagogi ni msikiti. Umesoma ndio, kuna wale walikuwa wakienda kama ni hao Wayahudi walikuwa wanaenda katika sinagogi, kwa hivyo unamaanisha walikuwa wakienda msikitini.
Sio mimi, ni Biblia.
Ni Biblia inasema. Sasa nauliza hivi, hao wenye walikuwa wakienda huko walikuwa Waislamu ama walikuwa Wakristo?
Mpe maiki 12:40 Nehemia.
Si ujibu tu bana, sema tu unajua.
Kwani wanaoenda msikitini kina nani? Obvious.
Sasa sawa, umejibu vizuri.
Obvious, wanaoenda msikitini kina nani?
Hao walikuwa naenda, walikuwa ni Waislamu, si ndio?
Ndio.
Sasa wakati huo ambao walikuwa naenda, wewe mwenyewe unajua Uislamu ulianza mwaka upi?
Uislamu.
Uislamu, Ukristo ndio ulikuwa wa kwanza. Walikuwa Waislamu kivipi?
Maandiko gani?
Ngoja basi nikwambie.
According to whispers.
Walikuwa Waislamu kivipi? Na Uislamu ulikuja miaka 600 baada ya Ukristo. So walikuwaje Waislamu?
Mpewe maiki. Anauliza swali, walikuwaje Waislamu na Uislamu ulikuja miaka 600 baada ya Ukristo? Maana Muhammad alikuja 600 years after Christ. So yeye anafikiria kwamba Muhammad ndiye kaleta Uislamu ama kaanzisha Uislamu, but that is not true. Walikuwaje Waislamu? Nehemia 12:40.
Nehemia. Sasa emergency calls zimeanza kupigwa.
Sasa nakupeleka 2000 years before Muhammad was born. Not 600, 600 years. 2000 years before, huko nyuma kabla ya Muhammad kuzaliwa. Kidogo anaongea na simu, tumpe nafasi. 12:40 na kupeleka miaka 2000 kabla ya kuzaliwa Muhammad. Teremka chini.
Kitabu cha Nehemia.
12:40 Nehemia.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Ndivyo. Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Na mimi Nehemia, mpe maiki. Ndani ya nyumba ya Mungu alikuwa Nehemia na kina nani?
Na makuhani wenzake.
Hapo wameitwaje?
Anasema mashehe, so unataka kubadilisha useme ni sheikh.
Kwani mashehe ni kina nani?
Wacha kuongea kwa hewa.
Mimi nakuuliza brother, mashehe ni kina nani?
Wacha. Sasa nataka sasa useme wakati walikuwa wakifanya, unajua anasema ni mashehe, lakini ni nini kinathibitisha hao walikuwa ni Waislamu? Si maombi utasema, hakuna maombi yoyote walifanya ambayo tusitasema ni tambiko lilikuwa linaashiria hawa ni Waislamu. Walikuwa wameenda katika nini?
Mpe maiki.
Katika sinagogi. Na hapo sioni kama kuna jambo lolote linatambulisha ni Waislamu.
Sikupe maiki. Msomaji.
Hakuna kitu.
Sawa. Kwa hivyo yeye hajaona mashehe kwanza wako ndani ya nyumba ya Mungu, alafu ni mashehe, lakini hajaona jambo linatambulisha kwamba ni Waislamu. Hivi kuna mashehe wa Kristo? Unajua kuna some question they are logic. Ushawaisikia Mkristo shehe?
Ai, mwalimu hakuna.
Labda alete mpya. Walipokuwa huko walikuwa wakifanya ibada vipi? Nyakati wa pili 7, Nyakati wa kwanza 7 7 7 7 3.
Nyakati
Nyakati wa kwanza 7:3, alafu tumpatie yule. Subiri kidogo.
aya 7:3.
Ndio?
Na 7:3 ama 7:3.
17:3 Nyakati wa kwanza ama wa pili.
Aya. Nyakati.
Jehova ndiye atogagia.
Nyakati wa pili 7:3.
Ndio.
Wakatazama wana wa Israeli wote
Sikiliza brother, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba,
utukufu wa Mungu ulipokuwapo ndani ya nyumba ya Mungu,
wakasujudu
wote ndani ya nyumba ya Mungu nakuja kwako, wakasujudu kifurifuri.
kifurifuri hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Ndio
Anayo.
kila nani wanafanya hizo ibada,
Kifulifuli hapo hivyo umesujudu. Pia sisi huwa tunasujudu. Hata wewe mwenyewe kulala kifulifuli unaweza lala chali kama street.
unasujudu aje hapo? Kusujudu
Na kufanya hivyo si kumaanisha ni Muislamu, ni kumaanisha wanamtii ama ile reverence.
na kuuliza hivi,
Wanasikiza, ni kuonesha kutii. Wacha nikusomee hiyo yenye umesoma ya Nehemia, umesema sijui mashehe. Nasoma kwa Kizungu. Ungefaa hapo ukuwe pia na translation za Kiswahili ambazo ni kadhaa. Maana unafaa kujua kwamba Hebrews, sikiza, Original ilikuwa imeandikwa na Kiebrania, si ndio?
translation za Kiswahili hizo hapo, tuwasomee nyingine.
Kwa hivyo yale kuna unaona kama neno wine venye ulikuwa unasema Yesu alitengeneza wine. Ile neno wine original ya Kiebrania yenye imetajwa mahali alitengeneza, na ile wine imetajwa mahali Nuru, mahali huyu jamaa alikuwa kwa safina yenye imetajwa hapo Nuru yenye alikunywa akalewa.
Tano.
Hiyo wine mbili ni tofauti na yenye Yesu alitengeneza. Kwa hivyo lazima ujue tafsiri hizi. Wacha tusome hiyo ulikuwa umesema hapa hivi Nehemia, nitasoma kwa Kizungu. Nehemia 12:40.
Mimi hata nimedhani nasoma kwa Kiebrania.
Sikiza, nataka kukuambia hapa hao unaita mashehe, hapa wanaitwa priest.
Mimi pole pole.
Unasikia?
Kulika huyo ni
Wanaitwa priest. Kwa hivyo huwezi sema ati walikuwa ni mashehe. Hapana. Wacha kuwa na tafsiri moja ndugu yangu.
mimi sina tafsiri moja.
Hapana,
Msomaji, hebu wekelea tafsiri za Biblia zote hapo.
hapa inasema, so stood two companies of them that gave thanks in the house of God, and I and the half of the rulers with me, and the priests. Kwa hivyo priest, nakuuliza, Waislamu kuna priest?
Sawa, hiyo ni tafsiri ya Mpe huyo maiki. Msomaji amesema tusisome tafsiri ngapi?
Mwalimu moja.
Umesoma gani?
Nimesoma King James Version.
Weka kando.
Nimeweka.
Chukua hiyo ya Katoliki. Soma 12:40 Nehemia. Amesema tusiwe na tafsiri moja tena anafanya fanya hivi. Ndio nini sasa?
Nataka nikujibu.
Haya, na wewe toa tafsiri nyingine hii.
Toa nyingine iseme priest. Mimi nakupa
Wewe uko na ngapi? Moja na mbili.
Niko na hii, niko na mmoja.
Moja.
moja.
Sasa wewe una moja, mwalimu ako na nyingi.
Sawa, soma hiyo.
Mimi nitakupatia tano.
Wewe toa ingine kwanza hapo.
Mimi nakupatia tano.
Toa tafsiri nyingine hapo.
Atoe tafsiri nyingine, sisi tunatoa tano.
Hii ni ya Katoliki.
Inaitwa Imprimatur Bible.
Imprimatur Bible. Hiyo ni Biblia ya Kiafrika kama wewe.
Hata leo utasoma. Hata hiyo ya Kiafrika utasoma. Anasema naleta tafsiri moja, ajue mimi niko na bonge za tafsiri hapa juu. Pelekwa chini.
Inasema ndivyo alivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Na nani? Kwa hivyo Mkatoliki pia ameweka nani?
Ameweka shehe.
Chukua African Bible.
Atunamaliza zote alafu tukupe.
Zote tunasoma zote.
Unaambia mtoto akilia wembe.
Wewe umeitisha tafsiri nyingi, msomaji.
Mwalimu,
12:40 Nehemia African Bible.
African Bible.
Wewe unatuuliza tafsiri na tuna zingine mpaka kwa kulia hapa.
Yaani unarusha police station mawe, si utaumia na hatia guys.
Teremka chini.
Ndio hiyo mwalimu.
Ndio.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Nehemia 12:40 African Bible, Biblia ya watu weusi.
Kama mimi sio?
Hiyo ni yetu, ni hapa Kenya, Afrika.
Haya.
12:40.
12:40 mwalimu ndio natafuta.
Ndio.
Ipata tu saa hii.
Unajua hiyo kitabu ni kubwa sana.
Iko na vitabu mingi zaidi.
Keule keleleke babukubaike. Na niko na nyingine inasema mpeane nguo za ndani, pia nayo tutasoma. Ni Biblia tu, tafsiri ya Kigiriki. From Hebrew, Biblia ililetwa into Greek. From Hebrew ililetwa into Greek. So tutasoma tafsiri ya Greek pia. Twende.
Ngoja mwalimu nitafute msaada hapa. Nimepotea hapa haionekani. Nehemia.
Nehemia iko baada ya Ayubu.
Ayubu. Nehemia.
Wewe umeishi.
Napata sahi mwalimu. Mbe. Sahi tutafanya.
Ndivyo hivyo ndio inakuwa hivyo. Unajua na mimi mwenyewe najua.
Haina shida kaka.
Mwalimu wao.
Haya. Nehemia.
Wewe ndio umetuweka msomaji leo.
Wacha nichukue kingine basi, nitatafuta baadaye kwa hii African.
Haya, soma hiyo basi nyingine.
Inasema
Habari njema hiyo nayo inaitwa habari njema.
habari njema hii. Tena inapotea nayo pia. Ndio hii nimepata. 12:40 Nehemia.
Ndio.
Inasema mwalimu.
Ndio.
Inasema hivi 12:40.
Ndio.
Ndivyo makundi yote mawili iliyokuwa yanaimba nyimbo za shukrani
Hiyo lao kali. Ndio.
yalisimama katika nyumba ya Mungu pamoja nami na nusu ya viongozi
Haya, hiyo nayo imesema viongozi. Unaona? Haya, chukua hiyo tafsiri ya Kigiriki.
ya Kigiriki.
Hiyo ya Jehovah Witness. Jehovah Witness Bible hiyo hapo. Oh, hapa Biblia tuko nazo, bonge za Biblia. Msomaji 12:40.
Aya 12:40 Nehemia.
Jehovah Witness Bible.
Aya mwalimu 12:40 inasema hivi:
Alafu huyo ameokoka atakwambia ameambiwa okoke wapi?
baada ya Na kundi mawili ya waimbaji yakaja kusimama katika nyumba ya Mungu wa kweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia mimi vile vile na watawala wasaidizi pamoja nami.
Wewe unaona hizo ni Biblia ziko na vituko zake. Patie maiki sasa.
Sasa hiyo mambo ya kusema mashehe kwanza ni mashehe kwa msikiti, hiyo toa. Hiyo ondoa.
Biblia toa ama Biblia.
Sawa sawa. Biblia hapa zina tafsiri nyingi.
Sasa
Nataka umesoma hata Katoliki.
sio mimi nitatoa, walio tafsiri waondoe.
Sikiza nikwambie. Wacha nikuambie. Mimi maswali hapa niko nayo mengi.
Aha.
Nakuuliza hivi. Hata hii unasema ni ya Kikatoliki. Wewe naona ni msomi na ndio umesoma vitabu.
Ndio.
Uhusiano ambao Uislamu uko nao na Ukatoliki ni upi? Unaujua?
Upewe maiki.
Unaujua?
Upe maiki. Si umeniuliza swali.
Si ujibu tu. Ndio.
Upe maiki. Uislamu uko na uhusiano gani na Ukatoliki? Kwanza sisi Waislamu uhusiano wetu sio na Ukatoliki na Wakristo ni upi? Wote kijumla. Twende 5:82.
5:82.
Maana ukisema Ukatoliki sasa utakuwa umetupoteza na Wakristo wote. Japokuwa Wakatoliki ndio Wakristo wa kwanza duniani, hata ukijaribu kuwagonga vita, Wakristo wa kwanza duniani ni Wakatoliki, na ndio walileta kanisa ya kwanza duniani, walikuwa ni Wakatoliki. Hii ingine PCA, KAG, Methodist ni ya maua, Mokorino imeanzishwa Nyahururu, ziko hizi ni za huku tu. Teremka chini.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Ndio utawaona uhusiano wa Waislamu na Wakristo ni huu. Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
ni wale wanaosema Mpe maiki. Uhusiano wa Waislamu na Wakristo ni kwamba ni marafiki.
Ni marafiki.
Ndio.
Hivyo ndilo Korani yenu inasema. Lakini unapotazama, naona wewe ni kama hata hujui historia, hata hujui the origin of Islam. Kwanza utuambie Khadija alikuwa ni mke wa nani? Wa Muhammad.
Ndio.
Khadija kabla hajaolewa na Muhammad, Khadija alikuwa nani?
Alikuwa mfanya biashara katika mji wa Maka.
Hapo usipoteze watu na usipoteze.
Unataka
Khadija, she was a nun. Ambaye she was a Christian nun.
andiko
Alikuwa ni hao masista ambao ni Katoliki.
andiko andiko.
Iko katika historia.
Haya, mpe maiki.
Iko katika historia. Usidanganye watu tafadhali.
Msomaji anasema hiyo ni katika nini?
Historia,
Ile 7 Timotheo wa kwanza. Biblia unasemaje historia ya huyu muokole?
hadithi
Hadithi, history.
za Panyabuku
Wewe unatuletea vitu ambazo haziko kwa Qur'ani na Biblia, tutasaidianaje?
na kaka Sungura.
Ati Hadija was a nun. Where is proof? We need evidence. Tunaleta vitu vyako tu hapa.
Wapi? Si utuambie historia umesoma iko wapi?
Evidence.
Umesoma wapi?
Teremka chini.
Inasema Timotheo wa kwanza 4:7, habari ya hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae,
Aha. Ile 7. Ndio. Aha. Hizo hadithi zake za Hadija kuwa nani, tufanye nini?
tuzikatae.
Hebu patie huyu ndio tumuondoe polepole, maana amekatalia kwa kiti. Habari.
Mzuri bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kim.
Uko Muislamu wewe?
Mimi si Muislamu, mimi ni Mkristo.
So
Kwanza mbona Wakristo mko? Wakristo mko?
niko kwa muhadhara.
Sasa nilikuwa nataka kukuuliza swali moja mbili ndipo sasa tumalizane.
Ndio.
Kristo alisema wakati alikuwa anapaa mbinguni, akasema mimi naenda kumtengenezea kikao.
Ala, aha.
Na kwa Baba kuna nyumba nyingi, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa ndio kuna maneno. Muhammad naye atatupeleka wapi?
Haya. Saidi, unaonaje?
Wako wawili lakini swali yashauliza.
Swali nzuri, tujibu swali lakini bado hayuko sawa.
Hayuko sawa, wako wawili
Lakini swali lake tutajibu, sawa?
kabisa
Muhammad anatupeleka wapi? Sawa?
kabisa.
Chukua Baruali.
Albarwan.
Qur'ani tafsiri ya Baruali
Haya, nimechukua.
sura ya 8 aya nambari 24, mahala Muhammad anatupeleka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anazungumza na Waislamu, alladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu,
muitikieni Mwenyezi Mungu
muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume.
na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuitieni jambo la kukupeni uzima Wa milele.
Ndio. Kwa hivyo Muhammad anatuitia nini?
Uzima wa milele.
Kwa hivyo Muhammad atatupeleka kwenye uzima Sasa msomaji, huyu bibi kuna sababu namzuia.
wa milele.
Na najua kwa nini. Unajua sababu gani?
Mwalimu najua.
Ako nini?
Ako kiroro kwa mbali.
Na hiyo pesa.
Kiroro. Anasema hajakunywa.
Hebu mpe maiki.
Wajua kuuliza swali sio kusema mtu ako kiroro. Mimi nitakuuliza Hapana, mimi sikunywangi.
Mimi nauliza hivi, hujakunywa? Au kunywa ni sura yako?
Hapana. Ni sura yangu hivyo.
Huyu msoma.
Sigara navuta lakini sikunywangi pombe. Pombe sikunywangi. Sasa ngoja kidogo kidogo.
Chukua maiki msomaji. Chukua maiki.
Kama Muhammad, kama Yesu anatupeleka, alisema anatupeleka kwa Baba, na kwa Baba kuna nyumba nyingi, kuna makao mingi, si ndio? Sasa swali ni Muhammad na yeye atatupeleka wapi? Ndio nikakuuliza hivyo. Sasa tena Muhammad alikuwa nabii, sikatai. Yesu hakuwa nabii, alikuwa mwana wa Baba wa Mungu.
Kwa andiko gani? Kwa andiko gani?
Sorry, hata kama sina andiko.
22:29 Mathayo mpe.
Aya 22:29 Mathayo.
Alafu tunasema ni mlevi, watu wanasema si mlevi, na anaonekana ule msomaji si mlevi, anasikia harufu.
Harufu mwenyewe nasikia harufu bwana.
Huyu hakunywagi, anasikia, anajua. Usikuje hapa ukiwa na niaba ya kukaa kama Manchester na Arsenali. Hii si kiwanja ya mpira, hii ni maneno ya Mungu.
Ushabiki.
Nataka nipige shindano yake ya pombe, nimalize hiyo, niingie kwa wale ambao wako timamu. Teremka chini.
Yesu akajibu akamwambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Ndio wapotea. Wewe unapotea kwa sababu hujui maandiko, na maandiko kwanza yanasema wewe hufai kukaa hapo. 5:11 Wakorintho wa kwanza. Achana na mic.
5:11 Wakorintho wa kwanza. Yaani mtu udanganya mchana tu. 5:11.
Ndio.
Yasema hivi mwalimu.
Ndio.
5:11. Lakini mambo yalivyo,
Lakini mambo vile yamekaa,
naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu,
tumeandikiwa tusikae pamoja na mtu ambaye anaitwa ndugu,
akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani
mtu ambaye ni mzinzi ama anayetamani wake za watu, tusikae pamoja naye.
au mwenye kuabudu sanamu
Mtu ambaye anaabudu sanamu tusikae pamoja naye, au mtukanaji tusikae pamoja naye.
au mtukanaji au mlevi
Mtu ambaye ni mlevi tusikae pamoja naye.
au mnyang'anyi.
Ndio.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Kwa hivyo safiri, peana maiki mwisho. Wewe hapana, wewe inuka tu uende. Inuka.
Okay, kuna hilo swali ameuliza Mohamed.
Ndio.
Kwanza ningetaka kuuliza, tunaona jinsi hali dunia ilivyo, hata wewe mwenyewe unaitazama unaona haiko katika hali nzuri, iko mbaya sana, dunia iko mbaya sana.
Iko mbaya sana. Sana.
So kulingana na mwelekeo ama mtazamio wa Korani, usaidizi ambayo inaweza kutusaidia ama mwelekeo ule ambayo inatupa sisi kama wanadamu ili tuweze kuokolewa na huyu mnamuita Allah ambaye sio Jehova, ni usaidizi gani Korani iko naye inaelekea inasema huu ndio usaidizi wanadamu watapata, kwa sababu tayari tuko katika dhambi, tayari tuko katika hali ambayo tuko na weakness, hatuwezi kujisaidia wenyewe, tuko na udhaifu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunahitaji usaidizi, usaidizi ambao Korani inatoa wa kiungu ambao ni wa Mungu, si wa mwanadamu.
Ndio.
Unajua nyinyi mnafuata sheria ambazo ni zenu nyinyi wanadamu, unajitengenezea, nitafanya hivi, nitatoa zakat, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitaenda Meka kwenda haji. Na hiyo pesa kwanza zinaenda haji, aki nyinyi mmepotea, mnaibiwa. Hizo pesa ambazo zinakuliwa haji huko, mnaona hata wachezaji kama kina Pogba wanaenda Meka kuhaji, hizo pesa zinaingia kwa mifuko ya watu. Uliongea hapa jana kuhusu mambo ya sanamu, kwenda kuinamia jiwe, ndugu yangu, is not that idol worship.
Uko na andiko?
Hiyo ni kuinamia? Hapana, si mnaenda Meka kuhaji kwa jiwe le jeusi, mnaliita Kabala, si hiyo ni idol worship?
Mpe huyo maiki. Mpe huyo maiki. Msomaji, huyu amebeba propaganda tupu kwa kichwa.
Mwalimu, haki kama hujui kitu ni afadhali ulize.
Wallahi afadhali uulize, jamani Waislamu mnaenda haji kufanya nini? Sio kusingizia Waislamu naenda kusujudia jiwe. Msomaji, kwanza tufundishe mambo ya jiwe, kwa nini liko pale Maka.
Mwalimu,
Twende Yoshua 24:26, Biblia hiyo.
Yoshua
Huyu atakufundisha na Qur'ani ni kupoteza wakati. Mfundishe na Biblia. Huyu anahitaji maziwa.
Afrika nama
Biblia yote.
Yoshua
Yoshua 24 24 26.
Yoshua 24
Hatu Waislamu wanaenda kusujudia jiwe baka illa lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Huu ndio msiba. Wewe unazungumzia Uislamu pasipokuwa na elimu, haujui.
Yoshua
24 26.
24 26.
Ndio.
Hii ndio unaona tunatoka mabarabarani.
Ndio tuoneshe kweli. Sasa angalia propaganda zile amebeba huyu mzee.
Tungekaa tu msikitini anaweza poteza wengi sana.
Hakuna mambo mengi hayaeleweki. Ndio 26.
24 26.
Ndio.
Yoshua akaandika maneno haya katika kitabu cha Taurati ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Kisha akatoa jiwe,
Yoshua aliandika maneno katika kitabu cha Taurati ya Mungu. Kwani Maka kuna jiwe jeusi, lakini Waislamu hawaliabudu. Limewekwa pale, lile jiwe lilikuja na Nabii Adam, ni katika mawe ya peponi, limewekwa tu pale kama ishara. Kama hivi Yoshua alichukua jiwe, tuweka chini,
akatoa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwoloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana.
akatoa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaroni ambao hilo jiwe liliwekwa karibu na papatakatifu pa Bwana.
Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu,
Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana
kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana,
limesikia maneno yote ya nani?
ya Bwana Mungu aliyotuambia
Kumbe lile jiwe liko Maka linakuwa shahidi juu, kwa sababu hilo jiwe limesikia maneno ya nani?
yetu sote, ya Mungu
Kwa hivyo lile jiwe limewekwa pale kama nani?
ka ishara tu, kwa shahidi.
Kama shahidi. Sio kwamba tunaliabudu na kwenda hija. Biblia ndio iliamurisha. Chukua African Bible.
Hatujamaliza kukupatia, wacha tukusafishe kidogo, tunakusafisha.
Hatujamaliza, tulia wewe zako propaganda, una andiko. Tunakusafisha kwa maandiko yako, ni maneno matupu, hujatoa andiko hata moja. Msomaji mweupe kwanza hana hata andiko moja.
Mwalimu
Tunamsafisha na maandiko. Kwa nini Waislamu wanaenda hija? Twende Yoshua bin Sira 43:6, Biblia hiyo.
Yoshua bin Sira
Yoshua bin Sira 43:6. Yaani yeye hana andiko, hadithi ya wasanani, sijui wewe Waislamu wanaabudu jiwe without any evidence.
43:6. Alafu mwalimu, nataka nimuulize swali kidogo tu huyu. Ukristo alitoa wapi?
Atatueleza
Atuambie tu hiyo.
hiyo kwanza, ama atuoneshe neno Ukristo ndani ya Biblia, nibatizwe hapa, nitaje tu Ukristo basi niende kanisani.
Haki. Yoshua bin Sira,
Teremka chini.
nao mwezi katika sura zake zote
Biblia inasema nao mwezi katika sura zake zote
kwa wakati wake ni dhihirisho la nyakati
kwa wakati wake ni dhihirisho ya nyakati
na ishara kwa ulimwengu.
na ishara kwa ulimwengu.
Wacha kujifanya usikii, unajifanya uko busy.
Ndio akobize sana mwezi
Mwezi ni dalili ya sikukuu takatifu za hija.
za nini? Kwa hivyo sikukuu za nini?
Za hija Maka
Na hija inaenda wapi? 396 Qurani.
396.
Tunakusafisha kwa maandiko sisi.
Hatuna maneno ya propaganda.
Hatujazoea propagandas na kutupa maneno matupu matupu. Maandiko yaseme 396 Qurani.
3 96.
Ndio inasema nini?
Inasema hivi 96.
96.
Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyoweka kwa ajili ya watu kufanya ibada
Kwa yakini, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
ni ile iliyoko Maka yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Swali, Waislamu wanaabudu jiwe ama wanaabudu nani? 18 tunamaliza.
Nakupa ya mwisho
18 110. Waislamu wanaabudu nani?
18.
110. Huyu ni wapi huyu?
Alafu tukienda Maka mwalimu, tunapanda ndege za Kenya. Ile pesa tuende kulipa Saudia, tunalipa Kenya.
Hatuendi kulipa Maka, tunalipa Kenya, Kenya Airways. Unatoa, tunalipa na unabeba visa. Visa unachukua ya wapi?
Ya hapa Kenya
Kwa hivyo hiyo pesa yote ya wapi?
ni ya Kenya, unaacha tu hapa kwenu.
Tunatajirisha Kenya, si ndio? Hiyo ndio raha duniani.
Akula ni pesa kidogo, mandazi mandazi, kahawa
Ni kama mtu atuambie tukienda Mabelo Maua, tuhama Meru Makutano, tunapoteza pesa yetu tukienda kule Meru Makutano. Na tukienda Meru Makutano tunalipa Kama ni gari tunailipia parking kwa kanjo ya wapi?
tuna Kabisa. Ya hapa.
Tukija kuhubiri tunalipa sauti voice kwa neema kwa kanjo ya wapi?
Ya hapa.
Kwa hivyo tunafaidi wapi?
Hapa.
Tunafaidi watu wa Meru.
Kabisa.
So ilivyo peleka chini.
Inasema 18 ngapi mwalimu?
Ndio. 18 110 Qur'ani.
110.
Ndio.
Waambie bila shaka mimi ni binadamu.
Ndio. 17 110 Suratul Isra aya ya mwisho. Uchukue swali na huyo mwingine, hatutaki propaganda sisi.
17 110.
Peleka chini.
110.
Ndio.
Yaani tunataka kila mtu apate nafasi. Sema mwabuduni Mwenyezi Mungu
Sema mwabuduni Mwenyezi Mungu, sio mawe. Abuduni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
kwa jina la Allah.
Allahu akbar. Huyo wa mwisho. Brother, habari ya jioni.
Fiti sana.
Mimi naitwa Yusuf, naona wewe si mgeni kwangu.
Ni ukweli
Tushaonana tena. Oh, wewe ndio ulikuwa na maneno mingi jana pia.
sana
Hata leo uko na propaganda nyingi. Haya, anza kuzileta.
sana, ninazo.
Anza kuzileta sasa.
Na wasalimu wa mjambo, hamna neno.
Hatuna neno, tunashukuru. Ndio.
Jana maneno yangu yalikuwa ni haya. Quran nilianzia mwanzo kabisa, tukisema mfano mtu akienda sokoni labda kununua kiatu ama nguo, lazima kwanza aenda angalie hii nguo iko na kiraka mahali fulani, kuna shimo mahali fulani, kuna shida mahali fulani, kisha baadaye
Nai sawa mwanangu, usiache.
Ndio.
anaamua kuinunua. Leo kabla tuingie kusoma hii Quran, lazima tuiangalie inao madoadoa ama haina.
Kwa Qurani sasa.
Kwa Quran hii ndio tunataka kuangalia.
Iko na madoadoa. Hebu nionyeshe madoadoa hayo.
Nitakuuliza swali la kwanza.
Ndio.
Quran imeandikwa mwaka gani?
80:11 Qurani. Mpe ajibu swali.
Ngoja kwanza.
Nasoma maandiko.
Hakuna maandiko na masaa yanaisha, na hiyo mjibu tunajua kwa akili.
Hiyo andiko. Mimi sijazoea propaganda.
Si propaganda.
80:11.
No, wacha tufuate, maana mnasema nyakati zinaisha. Tuulizane maswali maana unazo, tumalize tukienda.
Andiko. Tunajibu la maandiko.
Wacha nikuulize maswali yote kisha baadaye utajibu.
Haya.
Mimi najua Quran imeandikwa 6th century.
Ndio.
Hivyo ndio imeandikwa. Na ijaandikwa, niko na jawabu na nyinyi mtanipa lenu. Ndio maana nataka Wakristo wenzangu pia waelewe ile yenye naelewa.
Endelea, endelea.
Haya, kisha baadaye Quran haijaandikwa na Muhammad mwenye mnamwamini, imeandikwa na Zayad.
Ndio.
Zayed. Sijui mnamuita aje Kiarabia ama mnamuita nani?
Zaid.
Zaid ama Zayad, inategemea umetoka upande gani.
Saidi. Zaid.
Zaid ama Zaid.
Ya.
Haijaandikwa na Muhammad.
Waislamu mnasikia propaganda.
Sawa, wacha iwe propaganda. Wacha niendelee.
Ole ile. Amegedile. Endelea. Sawa. Wewe tulie tusikize huko, ushindwe katika jina lako. Haya.
Muhammad hajaandika Biblia, hajaandika Quran.
Ndio. Ndio.
Na Quran imeandikwa baada ya Muhammad kukufa, amezikwa, miaka kadhaa imepita.
Ndio.
Caliph Uthman ndiye amepeana
Ndio. Anaona hiyo. Anaona.
uwezo wa Quran kuandikwa.
Ndio.
Ni ukweli ama ni uongo?
Haya, mpe maiki.
Kabla sijamaliza, wewe mwenyewe umesema Ukristo ndio ulianzisha mara ya kwanza katika dunia hii.
Nimesema Wakatoliki ndio Wakristo wa kwanza. Ukristo sio wa kwanza.
Ndio, kama ni sawa.
Ukristo ndio dini ya mwisho duniani. Kama kuna dini ya nyuma kabisa ni Ukristo. Hata washirikina walitangulia Ukristo.
Wakatoliki walikuwa kina nani?
Mpe maiki sasa. Msomaji, tunajibu kwa mpigo. Ziko maswali ameuliza kwa mpigo. Kwanza Qur'ani amesema imeandikwa baada ya Muhammad kufa. Hana andiko. Hiyo ni nini?
Propaganda.
Tumpe andiko kwanza. 80:11 Qur'ani ikiandikwa sasa.
Sasa utanipaje andiko limeandikwa na
Sasa si ni wakati wa mwalimu.
Ni wakati wangu wewe umeongea ukapeana mic.
Sasa ni wakati wako umeongea, amekupa muda, ndio kunaendaga hivyo, ndivyo kunaendaga.
Alafu akauliza Ukatoliki.
Haya sawa.
Twende peleka chini.
Wakati wako umeisha, tulia mwalimu amalize.
Huu ni wakati wangu. Kama unampenda Yesu sema amen. Amen. Kama unampenda Yesu sema haleluya.
Haleluya.
Tunampenda sana sisi maana alikuwa Muislamu. Twende chini.
Aya 80 sivyo?
11. Sivyo?
Hakika Qur'ani hii ni nasaha
Hii Qur'ani sio vile wewe unazungumza, sio vile unaifikiria. Hii Qur'ani ni nasaha, tena Qur'ani ni mawaidha.
Mawaidha, basi kila apendaye atawaidhika,
Kama unapenda mawaidha ya Qur'ani utawaidhika. Ehe.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Kama hutaki kuamini Qur'ani ama kuifuata, potelea mbali, haulazimishwi. Ikraha fi din.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Mawaidha haya ya Qur'ani yametoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika
zilizomo mikononi mwa malaika.
waandishi wa Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo Qur'ani imetokana na malaika waandishi wa nani?
wa Mwenyezi Mungu.
Iliteremka Muhammad akiwa maiti ama ilikuja Muhammad akiwa hai? Suratul Yasin 36:5.
36:5 Inasema hivi,
Ndio. Hii Qur'ani hauwezi kuelewa brother, mpaka uende Nuksi ukalishwe chini na mwalimu madarasa pale akwambie sema alif alif, ukikosea unapigwa kiboko. Kwa nini makosa?
hata shule si tunatandikwa, hata shule tunatandikwa.
Hata shule kwanza, mimi nikisoma shule tulikuwa ukichelewa, unajua kuna mwalimu ambaye mnaambia lala chini, mnalala chini yote hivi. So yule mwalimu kwanza akiingia darasani unakuwa makini, kwa sababu unajua ule mwalimu nikikosanisha hata homework ni kiboko, ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo usianze kusema kupigwa hata shule. Hata mwanao ukitaka akue vizuri lazima unyooshe kwanza kidogo. Wacha bwana, hata mkeo akishakuwa sugu, kuna kiwango mwanamke akifika unaambiwa unyoroshe kidogo. Ukinyorosha anashika laini, anakuwa mzuri.
Anakuwa mzuri mwalimu.
Hiyo dalili, hebu enda ujaribu kama hapa amekuwa kichwa gumu, piga kidogo, usipige ile ya kuua wewe. Wengine wanapiga mwanamke akiletwa akitoka nje anakaa kama amepata accident. Mwanamke apigwi hivyo shehe, kiboko tu.
Aya mwalimu 36.
Ndio unajua hao wanapigana mpaka na mapanga na ni mwanamke. Teremka chini na ni bibi yake, alafu baadaye anamwambia baby pole, na amemkata huko.
36 ngapi?
Teremka chini.
36 ngapi?
36:5 Qur'ani.
Na hii Qur'ani ni uteremsho wa mwenye nguvu
Na hii Qur'ani ni uteremsho wa mwenye nguvu Kwa hivyo Qur'ani ni kiteremko, imeteremka kwa Muhammadi kutokana kwa nani?
na mwingi wa rehema kwa Mungu.
Ameuliza kuhusiana na Wakatoliki ni kina nani, si ndio?
Mimi sikuuliza Wakatoliki ni kina nani. Nimeuliza dini ya Ukristo na dini ya Uislamu gani ilianza mwanzo?
Tuwe maiki. Msomaji, swali bonge la kumalizia mkutano nzuri sana.
Mwalimu kabisa
Mimi nitaanza na Uislamu, sawa?
kabisa.
Qur'ani 2:213, hiyo ya kwanza hapo.
Qur'ani
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Waislamu ambao mko hapa, mlikuwa na Saidi pia, na bado mimi narudi kwenu. Sisi tunamaliza mkutano.
2:13 Inasema hivi, Bismillah, 213.
Ndio. Aha. Anauliza Uislamu ulianza lini na Ukristo ulianza lini?
Watu
Hapa ni ipi iliyoanza kwanza? Ehe.
wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam.
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki iliyokuja nayo nani?
Adam
Hiyo dini ya haki ni ipi? 3:19.
3:19 Qur'ani.
Ndio.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu,
Ehe. Ehe. Ni nini? Kwa hivyo Adam alikuja na dini gani?
ya Uislamu
Kwa hivyo mwanzo wa Uislamu ulianzishwa na nani?
na baba yetu Adamu.
Hebu Ukristo nao unaanza lini? Matendo ya Mitume 11:25. Hapo ndipo ulianzia.
Matendo ya Mitume
Hata washirikina walikuja mbele ya Wakristo. Matendo ya Mitume 11 hiyo.
anasema nisome mpaka 26.
Soma zote.
Matendo ya Mitume 11:25 kuendelea.
Anajua kwanza ikasoma mchuzi vile hatari. Teremka chini.
Kisha akatoka kenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba akaondoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Barnaba na Paulo walikusanyika Antiokia muda wa mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa
Walikusanyika pamoja na kanisa.
na kuwafundisha watu wengi,
Paulo na Barnaba kule Antiokia wakafundisha. Hiyo ni miaka 14 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Teremka chini.
na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo?
Kwanza hapo Antiokia.
Kwa hivyo Antiokia ndipo tunapata watu wanaitwa nini?
Wakristo.
Miaka 14 baada ya Yesu kupaa wapi?
Hakupaa mbinguni.
Kumbe wakati Yesu yuko duniani hakuna watu wanaitwa kina nani?
Wakristo.
Leo ipatikane watu wanaitwa Wakristo zama za Yesu libatizwe. Huyu uko nayo hiyo haya.
Si ndio hiyo umesoma?
Wakati Yesu yuko hai.
Baada ya yeye kupaa mbinguni, ndio watu waliona vile wanaishi kwa zile desturi na tabia za Yesu, ndio wakawaita Wakristo.
Kabla ya hapo.
Huo ndio mwanzilishi wake. Yeye ndio alikuwa mwanzilishi.
So kabla mpe
Wacha kutuchanganya. Yeye ndiye alikuwa nini.
maiki meditivo.
Alafu kuna ile nilikuuliza mambo ya Muhammad, ukasema haina haja mambo ya kifo. Ukisoma katika Luka, Yesu wakati ukasema haina maana mtu wakati anakufa tuelezee. Lakini hata sisi wakati unapata, hata kama mzazi wako anaenda, kuna mambo ambayo anasema na yanakuwa ya msingi sana, yanakuwa ni ya msingi usikie maneno ya mwisho ya mtu. Wakati Yesu alikuwa akiwa msalabani, alikuwa akifa, alisema Baba uwasamee maana hawajui nini wanatenda.
Andiko gani hiyo?
Sikiza, iko kwa Luke
Luka ngapi? Saidi, chukua mic.
20, nilikuwa nimeshaifungua hapa.
Msemaji, masaa ndio yamemkataa, asijali.
Ndiyo mwalimu.
Kwa hayo machache, labana takabal bila ila kaata samiu alim watubu alaina ila kaata thawabu rahim labana atina fi dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin. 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 Amin.
Tunaombea ndugu zetu waoneshwe haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, na waoneshwe batili ni batili na wakaweza kuiepuka.
Amin. Amin.
Tunaombea nchi yetu amani.
Amin.
Kila anayevunja amani ya nchi Mwenyezi Mungu amuondoe. Yule ambaye anapenda amani ya nchi Mwenyezi Mungu amlete karibu.
Amin. Amin.
Tunawaombea wagonjwa wetu walio mahospitalini, Mwenyezi Mungu awapatie shifa, na wagonjwa wetu walio nyumbani Mwenyezi Mungu awape shifa, na vijana kama hawa kama wameoa Mungu awape wake wa pili, akupe mke wa tatu au wanne tu, waache kukaa na mke mmoja.
Amin. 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 Tutarudi tu wakati mwingine.
Tuonane wakati mwingine. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Giza inaingia.
Giza hata tumeruka mipaka ya serikali.
Na tutaenda kusoma nyumbani. Watasoma nyumbani, wamesikia.
Hapa tunapaka pale.